Wakati wa kuzungumza na mtaalam aweze kutueleza masuala yanayohusiana na lishe haswa kwa wagonjwa ambao wanaugua ugonjwa wa sukari ama ukipenda diabetes na wale ambao wana shinikizo la damu. Karibu. So waweza kutuelezea tu majina yako na utuambie umejihusisha na kazi ya utaalamu wa lishe kwa muda gani?
Kwa majina naitwa Angie Wando, mi ni mtaalamu wa lishe or nutritionist. Nimekuwa nafanya hii kazi kwa muda mrefu sana, let's say 8 years now, close to 10, na kusaidia wagonjwa kama hapa VLCC. Nimekuwa hapa, hii ni mwaka wangu wa tano, kusaidia watu ambao wako na diabetes, hypertension, na una find au watu wako na hizi maugonjwa wako, most of them are obese. So nimekuwa nawasaidia na nimekuwa hapa for 5 years approximately, yeah.
Kwanza tutaanza na wagonjwa ambao wanaugua ugonjwa wa sukari ama shinikizo la damu ambayo ni hypertension na hiyo nyingine diabetes. Wewe kama mtaalamu wa lishe, ni utajuaje kuwa mtu ana tatizo la ugonjwa wa sukari ama shinikizo la damu?
Kwanza kabisa lazima tujue diabetes ama ugonjwa wa sukari ama shinikizo la damu, that is hypertension, ni nini. Mtaniwia radhi nita explain kwa kizungu kidogo. Diabetes, you find that diabetes is produced, tuko na pancreas from hormonal in the body that we have the pancreas that secretes the insulin. Hii insulin ambayo inasecretiwa from the pancreas is the one that aids in helping the fat storage, kwa sababu huwa tunakula chakula. So you find that the end product after tumekula chakula, it's glucose, which is pushed towards the cell, which the insulin now helps in storing of that fat cell and utilizing of those foods, which the end product ni glucose ambayo inaweza tumika kutupatia energy after it has been utilized. That's the purpose of the insulin in the body. So una find mtu yoyote mwenye ana suffer from diabetes, na diabetes is divided into three. Mtu yoyote ana suffer from diabetes, you find that the body, it's either producing less of insulin or more of the insulin in the body. Sasa diabetes is divided into three. Tuko na diabetes type 1, type 2 na 3, which is gestational. Type 1 is diabetes insipidus. Hiyo mtu sometimes anaweza kuwa amezaliwa nayo, watu wengine kutoka mtotoni, kwa sababu there is no major cause of it, unafind mtu amezaliwa nayo. But the diabetes resistant, hii ni ambayo sisi wenyewe tuna acquire from the foods that you're eating. You find that the body resists using of the insulin that is produced. So una find mtu yote mwenye ako na diabetes type 2, mostly there is a common cause for it. For instance, kuwa na kilo nyingi, sometimes madawa ambayo tunatumia, ukiwa na hiyo hypertension pia it can be cause, obesity can be the cause of all this diabetes. And then tuko na type 3 of diabetes, which is gestational diabetes. Hii nayo una find mtu yoyote mwenye ako mjamzito sana sana. That's why you should be going for your routine checkups na daktari and make sure your diabetic level, because hiyo inakujanga ukiwa pregnant, so there's no major alarm cause in a any time it can just pop in when you're pregnant. So sana sana kile ambayo mi deal nayo ni diabetes type 2 ambayo inasababishwa na lifestyle sometimes, that is diabetes resistant. Hii inasababishwa na lifestyle ambayo watu wanakuja, una find mtu anakuja ako na kilo mingi sana, especially being overweight or obese. These are chances which can highly predispose you to diabetes. Na sana sana watu kaa hawa, before you go to a doctor you have some symptoms. Sometimes una find mtu ako na diabetes, sometimes una find sugar level zake ni kama ana feel dizzy most of the time. Okay? Sometimes you have frequent urinations, una feel ni kama your body, like you feel general weakness of the body. Na sometimes mtu hawezi jua until ukiona hizo symptoms, mtu anaweza fikiria labda ni malaria, ni kitu ingine. Lazima uende kwa daktari wako. Na sometimes these symptoms come ukiwa na uzito mwingi kwa mwili, when you start being overweight na diabetes, ama hata wenye wako na thyroid problem, sometimes una find due medication wanachukua, hata sometimes dawa za kupanga uzazi sana sana zina cause hypertension, au tutafika kwa hypertension later on. Sa hizi dawa zinaweza kufanya ukuwe na hizi magonjwa ambayo naongea, ama overuse of illegal drugs pia. So ukiwa na hizi symptoms ambazo nimeongelea, unaenda kuona daktari wako. Juu I'm a nutritionist, I can't do that medical checkup for you. Unaenda kuona daktari ambaye atachukua damu yako na kupime, na ndiye atakwambia either you're on the borderline ama ishakuwa diabetic, alafu sasa unakuja kwangu.
Mi sasa kama mtaalamu wa lishe nitakusaidia in terms of diet, na kama uko overweight, the first thing I'll recommend, uanze kupunguza hiyo kilo, because this type 2 diabetes, ukilose kilo yako, you're guaranteed 100% weight yako ni diabetes itaisha completely kwa mwili na utakuwa off medication. Pia another thing, ukiwa pia diabetic, daktari atakupatia madawa hand in hand with nutrition that I'll work with, na pia physical activities play a very important key role. Hiyo ni mazoezi. Juu ukienda nyumbani na ukule vibaya ama ukule vibaya na ukuwa unaenda gym and then the next day unakuja unakula the wrong foods, utarudisha hizo kilo kwa mwili. So lazima u exercise, ukule vizuri, na hapa VLCC tuna kuelekeza jinsi ya ku lose weight, na tuko na appliances zinasaidia ku break hizo mafuta, kupunguza hizo mafuta kwa mwili.
Na nitakurejesha nyuma kidogo, tuanze na shinikizo la damu kwa sababu umetuambia shinikizo la damu ndio mojawapo ya vyanzo vya kuleta ugonjwa wa sukari. Ni nini ambacho husababisha shinikizo la damu kwanza?
Ah, yes. Lazima tuelewe kwanza shinikizo la damu ni nini. Shinikizo la damu ni ambapo you have arteries in the body. Hizo arteries zinasaidia kusupply blood to the various parts of the body. Lakini unafind ukiwa na hiyo shinikizo la damu, unapata kwamba hizo mishipa za damu ziko konda sana, alafu damu jua ina penetrate hapo. Sa due to pressure ambayo iko very narrow na maybe pia chakula trafika hapo, hiyo damu una find that ina pushiwa very fast, na because ni narrow inaanza kukosa sasa pressure because haipiti vizuri damu. Sasa one of the causes ya hiyo, as venye umeuliza, kunaweza kuwa na primary cause na secondary cause. Primary cause ina no cause whatsoever, mtu anaweza kuwa amezaliwa nayo. Secondary cause ni ambayo tunajua sababisho hizo magonjwa. Kwanza, obesity being the ringleader of it. Sometimes una find due to obesity, kuwa na kilo mingi kwa mwili, hiyo damu haiwezi flow vizuri. Sasa ina apply too much pressure on arteries, hiyo arteries itself. And then another cause inaweza kuwa kidney problems. Mtu anakuwa na shida ya kidneys. Ukiwa na shida ya kidneys pia pressure can be one of it all among the things that you find. Another cause inaweza kuwa matumizi ya family planning pills. Due to those family planning pills, you find that pressure pia inaweza kuja because blood circulation, as much as inakuwa enhanced, ina push your pressure kwa arteries, ndio inakuwa mingi. Another thing, it can be genetic. But pia hiyo genetic, nasisitiza kwamba genetic, sometimes watu wengi wanaweza kuwa genetic unless ikuje tu ukiwa mkonda, but ukiwa mkubwa na unakaa chini unajiambia, "Ah, after all kwetu watu ni wakubwa, kwa hivyo nitaipata tu." Unakula all the wrong foods ukijiambia tu itakuja. Nataka ku reverse that thing because you can't control genetic. Unaweza control kiwango ambacho unaweza kuwa mkubwa. Huh? And then another cause also kutumia hizi madawa, drugs, madawa ya kulevya, too much alcohol taking, ama sometimes stress. Unaweza kuwa na stress levels ambao unafanya una overeat, ama hata kutumia pombe kupita kiwango ambayo unatakana. You find hizi ndio many causes zinazotuletea hypertension or lifestyle related diseases, hypertension na diabetes. So ukiwa sometimes symptoms za hii hypertension, una find mtu sometimes you get dizzy, eh? Frequent urination, kila mara uko kwa choo, una sweat sana pia, sometimes una feel like you want to faint. So hizo symptoms na pia they don't manifest very easily. Lazima pia uende uangalie, ni ina recommendiwa at least every year you do a routine checkup ya mwili ndio ujue mwili wako, yeah, for instance, kidney zangu zina work vizuri, blood pressure yangu iko vizuri, how is everything in my body related, ndio ujue how you continue. Na most people wenye naweza recommend wafanye hizi test ukiwa mkubwa, obese or overweight people, do all those things, or uko kwa madawa mengine ya chronic diseases, magonjwa ambayo yanarika, unafaa kufanya hizi test ndio ujue.
Na ni kwa kiwango gani ambacho hufikia ambapo mtu ambaye ana shinikizo la damu anapata diabetes?
Shinikizo la damu, you find that diabetes, ukiwa na hypertension, shinikizo la damu, it's so easy for you to get diabetes because shinikizo la damu, I've said, ni pressure ya inayo apply, and then because of the lifestyle that you're also living, maybe unaendelea kutumia hizi madawa, weight inaanza kukuja, weight inaanza kukuja, and then as I explained, diabetes ni ambapo insulin ina resist kutumia hiyo, I mean the body resists kutumia the insulin produced. Due to that, you find that weight inakuwa manifested, And then before you know it, diabetes inakuja. Na sana sana you find people with diabetes wako na hypertension wote. They work hand in hand because the major cause of it sana sana ni being obese. Ukiwa obese, mafuta ni mingi kwa mwili, damu haiflow vizuri, your glucose, it's overproduced in the body, mwili yako ina produce sukari mingi ambayo ingine instead of being utilized inaenda kwa bloodstream na inaanza kucause hizo magonjwa zingine kama hypertension, magonjwa zingine, because the glucose, it's supposed to go kwa cell, the cell that the body can utilize it for energy. So ikianza kupenetrate, isipoenda kwa cell, inaanza kwenda kwa damu, you find that hapo sasa ndio hypertension zinaanza kuingia, magonjwa zingine, lifestyle related diseases zinaanza kuingia.
Kwa hivyo tutaenda moja kwa moja kwa wagonjwa ambao wanaugua ugonjwa wa sukari ambao ni diabetes. Kwa mara nyingi unapata kuwa wengi wao wana tatizo la uzani, wana kilo nyingi. Wanapokuja kwako wewe kama mtaalamu wa lishe na tayari ni wagonjwa, kwa hivyo wanapaswa kula na wanapaswa kunywa dawa. Wewe unawapa mawaidha gani kuhakikisha kuwa wamekula vizuri na wanapaswa kufuata mfumo gani wa kula huku wakiendelea kunywa dawa na wakiangalia uzani?
Chakula plays a very important role kwa kupunguza kilo, kwa sababu unapata huyu mtu mwenye ako na diabetes type 2 already ni mzito kwa kilo. Kwanza kabisa ukikuja kwanza hapa VLCC tuna analyze, tunajua ni mafuta kiwango gani uko nayo, alafu tu sasa tuna kurecommend diet. Sana sana these junky foods, wakina viazi karanga, bajia, pizza, all these junky foods na kula mafuta mingi zinakuwa overburden in the body. Na una find hao watu wako na hizi magonjwa, their basal metabolic rate is so slow. Basal metabolic rate, this is the rate in which your body ina burn calories. So una find ukikula hizi chakula zote, kiwango cha ambacho mwili ina burn hiyo calories inapungua na mtu anaanza kuongeza kilo. Why? Because mwili haiwezi burn everything out that you're eating, na it can be brought by una under eat, unakula food, chakula ambayo haitoshi, ama unakula more than you should. So hizi chakula za fatty fatty foods, tuna try ku boost your basal metabolic rate by kukupunguzia chakula za mafuta. Sana sana watu wanatumia hizi madawa, family planning pia sana sana pia kuna, na ukinotice family planning inakuletea hizi hypertension na hizi magonjwa, unarudi kwa daktari wako ambaye atakusaidia pia. Dawa za kulevya, na without forgetting alcohol intake. Too much of alcohol intake can. So tunakwambia ureduce hizo, na tunaanza kuintroduce foods that are high in starch, foods that, I mean high in fiber, sorry, ambazo itakusaidia ku increase your satiety level so that usiende ukikula kula kila mara ama kukula kula the wrong foods. Pia tunakusaidia kuintroduce drinking plenty of water really helps in increasing your satiety, so usiende kukula kila kitu ambacho unapata. So hizo ndio foods tuna introduce. Also eating more vegetables. Foods, vegetables, they give you high satiety na zinakaa kwa tumbo kidogo, at least zinajaa sana sana compared to pizza. Pizza unaweza kula like four slices, but a bowl of vegetables inaweza kushibisha na usienda kukula the wrong type of foods.
Na kwa wale ambao wako na umri mdogo, kama ni watoto ambao wana hiyo aina ya diabetes, hiyo umeita Type 1, wao wanaweza kusaidiwa vipi?
Type 1.
Kwa sababu unaweza pata kuwa labda vyakula vyao ambavyo wanakula labda hata portions ni kidogo, kwa sababu tayari ni watoto.
Na nilisema watoto kuna wenye wanazaliwa na type 1, na you find type 1 sana sana utafind out watu ni wakubwa sana, na with that one hiyo lazima ukuwe kwa medication hiyo juu umezaliwa nao. I said type 1, they don't really know cause ya hiyo diabetes type 1. At least type 2 tunajua ni lifestyle related, unless mtoto wako ni obese akadiagnosiwa na type 2, na very rare cases unapata watoto wako na diabetes type 2 unless ni type 1 alizaliwa nayo. Hiyo watakuwa tu on medication. Na kama mzazi una avoid kupatia mtoto wako too much junk, because what you don't know, huyu mtoto atastore fats. Hata kama sometimes unapata watu wakonda wanajiona kwa kiwa ni si wanene, but wana store cholesterol, which is much more dangerous because hiyo inaenda kwa damu. So mtoto kama unaona ako obese, lazima uanze kuintroduce into eating healthy. As much as anatumia dawa, una make sure mtoto anakula chakula ambayo inastahili. Maybe once in a week, once in a while mnaenda maybe picnic mahali, una make sure hata kama unambuyia, si unambuyia all the junk mingi, una make sure ni kidogo kidogo. Yeah.
Wewe kama mtaalamu wa lishe, waweza kusema mtu akiwa na ugonjwa wa sukari na labda watu wamwambie ukichange ama ukibadilisha tu namna ambavyo unakula ugonjwa bila hata kutumia dawa, Ugonjwa huo utapotea. Ni ukweli?
Kwanza kabisa lazima uende kwa daktari tu waone level yako ya diabetes. Kwa hivyo si vizuri kuambia mtu asitumie dawa na anafaa kuwa anatumia dawa. Lazima you work with your doctors kwanza. Juu usipo either nimekwambia hizi symptoms, utafeel dizzy ama sukari level zako zitaenda chini, utafaint easily. Lazima ukuwe na dawa ambazo zitakusaidia. Lakini most importantly nilisema ukikuja hapa VLCC, sisi kama wataalamu tuko na, we are a weight loss center. Tunasaidia watu wako na kilo mingi kupunguza, na sana sana hao watu wako na lifestyle related diseases, diabetes, hypertension. So tunakusaidia kupunguza hizo kilo. The moment unapunguza hizo kilo, I can tell you tuko na client, over 10 clients walikuja hapa na diabetes, wengine na hypertension, wengine back problem, wengine arthritis, all lifestyle related magonjwa. Na immediately waliopunguza kilo, like I can tell you 10 of them wenye walipunguza diabetes through the weight loss program, venye walipunguza hizo kilo, diabetes ilipotea completely and they're off medication. Juu walienda to the ideal weight. Ukikuja VLCC, we do an analysis. Hiyo analysis itatuambia what is your ideal weight yenyewe ambao unafaa kupunguza ufike. Tukishajua hiyo, we design a program ambayo itakusaidia kupunguza. Every week utakuwa unapunguza 1 kilo, sometimes 1.5, but 1 kilo is the standard. Utakuwa unapunguza hiyo 1 kilo every week. Alafu for instance unafaa kupunguza kilo 10. Ukipunguza hizo kilo 10 na mafuta pia itaenda, because fats is lighter in the body. Utapunguza hizo mafuta na zingine zitakuwa converted to muscles. I can tell you ukifanya hivyo, that's when you will go to your doctor, wapime sukari levels zako, na pia ukifollow nutrition na physical activities as well. Ndio ukienda kwa daktari atakupima hizo kilo zako ama sukari level yako, sukari kwa mwili, na atakwambia diabetes yako imeisha, acha kutumia madawa. But wewe mwenyewe usijipatie choice juu una suffer from diabetes, ujiambie nitaacha kutumia madawa, naanza ku exercise peke yake na kukula right ambayo nitapunguza. Sometimes you need the medication to help you control your diabetes.
Umesema kuna ugonjwa wa sukari aina tatu. Ikiwa mtu atafuata hayo maagizo ya kukula vizuri na kufanya mazoezi, hizo ugonjwa wa sukari aina zote tatu zinaweza kupotea ama kuna aina moja tu ambayo inaweza kupotea kwa lishe na mazoezi?
Aina tatu ambayo nilisema, the first one is type 1, which is diabetes insipidus. The second one is type 2, which is diabetes resistant, and there's gestational diabetes. So niliambia hiyo ya type 1 mtu anapata anapozaliwa ama anapoendelea kukua. Hiyo the history ambayo tumefanya hatuja find the major cause of it. Type 2 ndio ambayo inaletwa na lifestyle. Type 3 inakuja during pregnancy. So type 2 na type 3 unaweza control. Type 3 ambayo inakuja during pregnancy by frequent visiting the doctors when you're pregnant. Ukiwa na mjamzito una recommendiwa at least enda very many checkups. Juu pia hiyo unaweza pata high blood pressure, unaweza pata hiyo gestational diabetes, but daktari watakumonitor na watakusaidia kupunguza the exposure ikue too much. Type 2 nayo hiyo you're guaranteed uki exercise, juu inakuja pia na uzito wa mwili. Uki exercise, ukikula right, na hapa VLCC tuko na plans ambazo zinakusaidia ku break down hiyo mafuta, utaweza kucontrol. So sana sana naweza sema type 2 ndio tunaweza manage na kukula vizuri na ku exercise na kusaidia kupunguza hizo mafuta kwa mwili.
Na ni kwa nini wagonjwa wengi ambao wanaugua ugonjwa wa sukari, kwa nini wanaambiwa waache nyama na kwa nini wanaambiwa waache chumvi?
Hypertension sana sana. You find that with hypertension pia una find huyu mgonjwa ako na diabetes. Hypertension, ukikula salt mingi inafanya pressure ya mwili inakuwa mingi sana kwa damu. Hiyo damu ku flow in the blood ina cause hiyo pressure ambayo ina cause high blood pressure. Na una find ukiwa na unarecomendiwa usikule chumvi mbichi, especially hiyo chumvi mbichi, na uweke very little sea salt kwa chakula yako, like at least in the whole day you're recommended at least a half teaspoon of sea salt kwa chakula yako the whole day. Na pia hii nini, because of low potassium levels in the body, potassium inasaidianga kubalance the sodium levels. So ukikosa potassium, na potassium namwambia vitu kama mandizi, vitu zinaweza kupatia potassium kwa mwili. Ukiwa na high sodium levels, lazima ucontrol na potassium levels. Na that's why watu wengi wako na hypertension unaambiwa reduce your sodium intake, hiyo ni chumvi, na increase your potassium intake, ndio iweze kubalance kiwango ya sodium kwa mwili, ndio ziweze kukutana katikati, zipunguze.
Kwa hivyo kukula nyama kwa diabetes sana sana the fatty fats. Sana sana red meat iko na very much fats. There's, unless it's the lean part of the meat, red meat iko na mafuta mingi sana. Na hii mafuta pia itakuongeza kilo kwa mwili. Na sisi tunatry kupunguza ndio upunguze hiyo diabetes. So sana sana watu wataambiwa reduce on fatty foods. Hiyo ita apply kwa diabetes na pia hypertension ndio utaambiwa reduce on your salt intake, utumie kiwango kidogo ya chumvi na uongeze potassium levels zako.
Na watu ambao tutawaita vegetarians, wale ambao wanatumia tu mboga na matunda, ambao hawakuli vyakula ambavyo vinatokana na wanyama, wako katika hatari ya kupata aina yote ya ugonjwa wa sukari?
Swali nzuri sana. You find watu wanatumia vegetarians, there's also plant protein. Hizi ni chakula kutokana na mimea ambazo they are very high in plant. Na ukifind mtu kama huyo pia akikuwa hizo plant protein hazikuli sana sana, there is introduction of supplements ambazo zitasaidia. Na ukikula so long as your protein levels, because protein inakusaidia in building up of the muscles as well. So the moment unajua uyuko vizuri na kukula hizi plant protein, kuna wenye wako na allergic na beans, maybe wanakula wanapata gas, ama kuna wenye wanakula ndengu wanapata gas. So we have substitute in terms of nini supplements ambazo wanaweza pewa, na pia other types of plant proteins zenye tuta reduce, na pia utafunzwa jinsi ya kureduce gas kwa chakula yako, how to prepare your beans ndio usipate gas kwa mwili. Yeah.
Kwa hivyo watu ambao ni vegetarians wako katika hatari kidogo ukilinganisha na hao wengine?
Hakuna mtu ambaye ako kwa hatari yoyote. It's always about healthy. Kuna mtu afind mtu amekuwa vegetarian for their whole life na hajaipata diabetes. Diabetes, hypertension hailetwi na being vegetarian or non-veg. It's a matter of choosing na kukula healthy. Choices that you make, kukula chakula healthy, na hapo ndio unahitaji mlishe, I mean nutritionist ambaye atakusaidia knowing the amount of calories you need to eat. Ukijua kiwango ya calories ambayo unafaa kukula per day, because wewe kama Nancy uko na recommended daily allowance yenye unafaa kukula. So ukikula chini ya kiwango ambayo unafaa kukula, unaweza put on fats because kuna hormone ambayo inakusaidia. Na pia ukikula more than you should, pia uta put on fats because your basal metabolic rate maybe haiwezi burn hiyo yenye ambayo unakula. That's why it's important mtu yoyote lazima utafute nutritionist ambaye atakuguide kujua, akucalculatie calories ambayo unafaa kukula kwa siku.